Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika katika dimba la Benjamin Mkapa. Sio wenyeji Simba Sport wala Nsingizini Hotspurs kutokea Eswatini iliona lango la mwenzake. Ni katika mchezo wa mkondo wa pili wa hatua ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika, huku mnyama akiwa mbele bao 3-0 kwa matokeo ya jumla. Hits Simba Sport 0, Nsingizini Hotspurs 0, aggregate 3-0. Mechi ilishaisha kule Eswatini, wala sioni sababu ya leo kukomaa nao sana. Naona timu inacheza vizuri na nimependa rotation kujaribu wengine, maana kifuatacho ni mechi nne za Premier League ndani ya siku 10, tena moja Dodoma na moja Tabora. Muhimu wasiruhusu tu bao, ila load management kama hii ndio muhimu. Lengo sio kufurahisha mashabiki, bali kutunza nishati, maana ratiba ni ngumu mno. Sio ni sababu ya kung'ata meno hii mechi. Kocha amejaza viungo wengi ambao wote wanaenjoy kuhama nafasi kwenye boksi la mpinzani. Hakuna mtu na wala hakuna idea ya kupata goli. Hii mechi inahitaji mshambuliaji kipindi cha pili, kisha viungo wajaribu kupiga pasi za mwisho, wala wasiogope kujaribu nje ya box. Na hii ni Neli TV, mtazamaji wetu wa Neli TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, tukisubiri dakika 45 zingine za kipindi cha pili kuona kama mnyama Simba ataunguruma tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Nsingizini Hotspurs kutokea Eswatini, ambapo ugenini ilishinda bao 3-0. Hivyo kama wakipata bao basi itakuwa ni furaha kwa mashabiki tena, lakini kivyovyote vile wasiruhusu bao katika mchezo wa leo ambapo wanasaka hatua ya kutinga makundi klabu bingwa barani Afrika, ambapo Young Africans tayari imekwisha kutinga hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, Azam FC CAF Confederation Cup ikitinga hatua ya makundi, huku Singida Black Stars nao wakitinga hatua ya makundi CAF Confederation Cup. Mnyama atafanya nini jioni ya leo? Tuendelee kusubiri.